Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA imezindua mfumo wa utoaji vibali kwa njia ya kielektroniki ambao utawezesha waingizaji na wasafirishaji wa bidhaa zinazodhibitiwa na mamlaka hiyo kuomba na kufanya usajili wa vibali bila kufika kwenye ofisi za mamlaka hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Mfumo huo ujulikanao kama e-portal unatekelezwa kwa ushirikiano wa TFDA na TradeMark East Africa TMEA na kugharimu zaidi ya shilingi milioni 800 ambao utawezesha wafanyabiashara waliosajiliwa na TFDA kuomba na kupata vibali vyote muhimu kwa njia ya mtandao pamoja na kuagiza na kusafirisha bidhaa toka kwa wazalishaji waliosajiliwa na kutambulika kisheria. Mfumo huo mpya wa kidigitali unatarajiwa kuboresha kasi ya utoaji wa vibali vya TFDA kwa kuingiza na kusafirisha nje ya nchi bidhaa za vyakula, dawa, vipodozi na vifaa tiba na kusaidia upatikanaji wa taarifa kwa urahisi, kuongezeka kwa uzingatiaji wa sheria na kuimarika kwa uwazi, uwajibikaji na kuondokana na vichocheo vya rushwa. Mfumo wa e-portal unatarajiwa kuanza kutekelezwa kwenye kanda tano za TFDA huku kanda za Kusini na Tabora zikitarajiwa kuingizwa hapo baadaye.
Na ni siku ya furaha sana kwetu sisi kwa kuzindua huu mfumo pamoja na wabia wetu ambao ni Mamlaka ya Udhibiti wa Madawa na Vyakula.
Jambo la kwanza kwamba bidhaa zote ambazo zinaagizwa kwa kutumia utaratibu huu ni bidhaa zile tu ambazo zimetathminiwa na TFDA kwa misingi kwamba imethibitishwa kwamba ni bora, ni salama na ni fanisi, kwa maana kwa kitaalamu tunasema we have ensured quality, safety and effectiveness of those products.
Ni utekelezaji wa sera ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii ya kutumia mtandao katika utoaji wa huduma za afya na mambo yanayohusiana na afya hapa nchini Tanzania.
Mfumo tunaozindua leo ulifanyiwa majaribio kuanzia mwezi wa 6 na mwezi wa 9 tarehe 1 ulianza kutumika, na hadi sasa tumekwisha toa vibali zaidi ya 300 kwa njia ya mtandao.
E-portal ya TFDA ni mtandao unaotumia teknolojia ya habari na mawasiliano, inajumuisha mfumo wa taarifa kwa management, yani Management Information System MIS kwa watoa huduma na Trade Portal kwa wapokea huduma ambao ni wafanyabiashara. Huduma hizo zitaunganishwa na mfumo wa taifa wa kutoa huduma kupitia dirisha moja ambao uko kwenye maandalizi. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.